Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada ipo karibu nanyi kuwaletea makala zenye lengo la kuwapa elimu ya maumbile na nyota kwa ujumla. Karibu, na kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza unakutana na masomo yetu kupitia chaneli hii, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa pindi tunapoweka masomo mapya. Nikukaribishe mpenzi mfuatiliaji kwenye utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, leo upo kwenye siku nzuri na wiki hii yote kwa ujumla upo kwenye wakati mzuri. Leo ni siku ya kujenga. Unatakiwa kujenga kila jipya ambalo umelipangilia kwenye kichwa chako. Kama una mpango wa kuomba kazi, basi omba kazi katika siku ya leo. Kama una mpango wa kusoma, basi soma siku ya leo. Kama una mpango wa kusafiri, unaweza kusafiri siku ya leo. Kama ulikuwa na mpango wa kuoa, kuanzisha mahusiano mapya, kila jambo ulilokuwa na mpango nalo, basi unaweza kulifanya katika siku ya leo. Upepo wa mafanikio unaonekana umeelekea kwenye nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda, huyu mpenzi uliye naye atakupa matumaini na atakuongoza njia katika maisha. Kikubwa unapaswa kuwa na msimamo. Usikubali kuyumbishwa na yale maneno yanayotoka pembeni ya mahusiano yenu. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe bado upo kwenye kipindi kigumu. Unatakiwa kufanyia kazi yale yote yanayokuzonga katika nyota yako ili uweze kufanya vizuri. Kinyume na hivyo, bado utaendelea kulaumu kila siku kuhusu mafanikio yako. Cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuongeza bidii katika mapambano. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, walau nafuu inapatikana kwenye upande wa mahusiano na mapenzi. Bado changamoto zitakuwepo za hapa na pale. Unachotakiwa kufanya ni kupunguza ukali na kuwa mpole kwa mwenzako. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, leo ni siku inayohitaji ushirikiano. Unahitaji kuanzisha shughuli ya pamoja kwa kushirikiana na mtu. Mtu huyu atasababisha kufungua milango yako ya mafanikio na mtafanikiwa zaidi. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya zambarau ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha, jiandae leo kupokea changamoto kidogo kwenye mahusiano yako. Huenda kukawa na kutokuelewana baina yako na mwenzako. Hii ni hali ya kawaida, wala isikuvuruge. Unachotakiwa kufanya ni kuwa makini katika kutatua hilo tatizo. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, ili upate funguo ya baraka, neema na mafanikio yako katika kipindi cha hivi karibuni, unahitaji kuwa na maelewano mazuri na watu wako wa karibu, kuanzia kwa marafiki, wafanyakazi wenzako, ndugu na ikibidi zaidi zaidi wazee wako. Kama unao wazazi wako wote wawili, basi wakumbatie sana katika kipindi hiki. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuto kukata tamaa. Tatizo linalokukabili wewe katika mahusiano yako linatokana na mpenzi uliye naye. Kaa chini na utulize akili, unaweza kupata ufumbuzi juu ya hilo. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, leo upo kwenye siku njema. Utapokea taarifa nzuri, utapokea wito wenye manufaa na utapokea marafiki watakaokufungulia milango yako ya baraka. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, ukweli, ukweli, ukweli.
Ukweli ndiyo funguo ya mafanikio yako. Ukweli ndio utakaosababisha mahusiano yako yakatulia. Ikiwa utaacha zile tabia zako ulizoziendeleza katika kipindi kilichopita na ukawa mwazi kwa mwenzako, basi mahusiano yatatulia na maisha yataendelea. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, walau leo upo kwenye siku nzuri. Baadhi ya mambo yako yatafunguka licha ya kuwa bado changamoto unazo. Unatakiwa kukaa chini na kupambana ili kuondoa hizi changamoto zilizokuwepo. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mashuke, bado changamoto za mapenzi zitaendelea kukutesa. Huu ni wakati ambao unatakiwa kutafuta watu wenye busara na hekima ili uweze kupata ushauri kwao. Huenda hii ikakusaidia kupunguza changamoto zako. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, leo ni siku ya kufuatilia ile mipango yako. Kama kuna sehemu una mpango wa kuomba kazi, basi siku ya leo itumie vizuri. Kama ulikuwa na mpango wa kukutana na marafiki waliokuzidi kipato ili kuwapa mawazo yako waweze kukusaidia, basi fanya hivyo katika siku ya leo ya Jumatano, utafanikiwa. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya krimu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado mapenzi yako yanaonekana kama yamekosa mwelekeo. Ni kama chombo kilichoenda mrama baharini na wala haujui wapi pa kuanzia. Tatizo lilianzia kwako wewe mwenyewe na ndiye uliyemkatisha tamaa huyo mwenzako. Unatakiwa kutafakari ili uweze kurudisha mahusiano yako kama yalivyokuwa zamani. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, hiki ni kipindi ambacho unahitaji kuwa imara zaidi. Kipindi hiki utapata misukosuko ya hapa na pale. Utapokea taarifa zenye kukuhuzunisha au kukutia mashaka. Usiwe na wasiwasi, hili litapita na wakati mzuri utarejea. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, kwa kuwa umechagua kuwa mvumilivu, basi unapaswa kuendelea kuvumilia changamoto zote za kwenye mahusiano yako. Kwa maana ule ushauri uliopewa na watu wako wa karibu, wewe umeuona haufai na wala hauna maana. Basi uchague moja kati ya haya mawili, kuendelea kuwa mvumilivu au kuchukua maamuzi ambayo yatakufanya uwe na mahusiano bora hapo baadaye. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, Jumatano hii sio mbaya kwako. Jitahidi fedha utakayoipata katika siku ya leo upunguze madeni yaliyokuandama. Usipofanya hivyo, bado utaendelea kutetereka na wale wanaokudai kadri wanavyosononeka ndivyo mambo yako wewe yatakavyozidi kuwa magumu. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado vurugu na mifarakano itaendelea kupatikana kwenye mahusiano yako ya mapenzi. Umakini na uvumilivu ndio unaohitajika. Ikiwa utadumu na hivi vitu viwili, basi mahusiano yako yatarudi kwenye hali ya usawa. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, hii ni siku nzuri kwako. Unatakiwa kutumia busara na hekima katika kile kipato chako unachokipata katika siku ya leo. Ikiwa utatunza vizuri akiba yako, itakuokoa na kukusaidia katika jambo zito lililokuwepo mbele yako. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya damu ya mzee ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, mahusiano kwako sio tatizo sana. Amani na furaha vimetawala kwenye mahusiano yako. Unachotakiwa kuongeza ni ubunifu, namna gani unaweza kumfurahisha zaidi mwenzako. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, katika masiku ya hivi karibuni kuanzia leo kuelekea mwishoni mwa wiki, kidogo utapata unafuu kwenye mambo yako.
Huu ni wakati ambao unatakiwa kutumia vizuri hiko utakachokipata, ikibidi kupambana zaidi ili kuondoa magugu yaliyotawala kwenye bwawa lako la mafanikio. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ndoo tunakushauri uache tamaa za kuwa na wapenzi wengi. Utakosa mwelekeo na kupoteza dira kabisa. Angalia mpenzi mmoja kati ya hao uliokuwa nao, huyo ndio ufanye naye maisha. Ukichelewa utakuja kukosa vyote. Tukitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, bado unaonekana kuna tatizo lipo kwenye nyota yako. Unajituma sana, unafanya kazi kwa bidii, unajituma kwenye biashara, kuhangaika huku na kule, lakini kipato chako bado ni kidogo sana. Siku ya leo ya Jumatano utapata unafuu. Unachotakiwa kukifanya ni kukutana na mtaalamu wa masuala ya nyota ili akuwekee sawa nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya bluu bahari ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado kuna migogoro midogo midogo na mitafaruku ya hapa na pale. Tatizo lililokuwepo kwenye mahusiano yako wewe wala haulijui. Hebu tumia muda wako vizuri ili uweze kugundua hilo. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumatano ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 4. Nikushukuru kwa kutupa muda wako na kutuazima sikio lako katika kusikiliza utabiri huu. Nikusihi uendelee kuwa karibu nasi na usisite kututafuta kwa ajili ya ushauri na msaada kuhusu nyota yako. Nikutakia usikivu bora na ufuatiliaji makini wa vipindi vyetu vya sasa na vinavyokuja. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.